Okay, kama tunavyofahamu mtazamaji ya kwamba Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa upande wa wanawake imetamatika siku ya jana, na kama tunavyofahamu ya kwamba Simba Queens ndio bingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa upande wa wanawake 2023 2024 akiwa amempiga chini bingwa mtetezi wa 2022 2023 ambaye ni JKT Queens. Na Simba Queens ndio wababe wa soka la wanawake hapa nchini Tanzania. Kwa nini nasema hivi? Toka kuanzishwa kwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa upande wa wanawake, timu ambazo zimewahi kuchukua kombe hili ni timu tatu tu, na katika timu hizo tatu Mlandizi ndiye aliyechukua kwa mara ya kwanza lilipoanzishwa kombe hilo ambalo ni 2016 2017, na baada ya kuchukua kwa msimu huo Mlandizi hakufanikiwa kuchukua tena, akaja akachukua JKT Queens mara tatu ambapo amechukua 2017, 2018, 2018, 2019 na kwa msimu uliopita 2022 2023 akiwa na makombe matatu ya Ligi Kuu ya Wanawake Soka Tanzania Bara. Na kwa upande wa Simba Queens, kwa nini nimesema ni wababe? Kwa maana wamechukua mara nyingi zaidi kuliko timu yoyote hapa nchini Tanzania, ambako Simba Queens amechukua mara nne, mara tatu mfululizo, ambao ni kwa misimu mitatu ya nyuma iliyopita, ukiacha msimu ambao umepita mara moja aliyochukua JKT Queens msimu huo hapo, ambapo Simba Queens amechukua 2019, 2020, 2020, 2021, 2021, 2022. Na ikumbukwe kuwa msimu huo Simba Queens alishiriki pia michuano ya CECAFA na akapigwa pale nchini Kenya. Hakufanikiwa kwenda Klabu Bingwa Barani Afrika kwa upande wa wanawake. Akaja akarejea tena 2021, 2022, 2020, 2021 ndo alipigwa pale Kenya. 2021, 2022 akafanikiwa kwenda katika michuano ya Klabu Bingwa Barani Afrika kwa upande wa wanawake kuiwakilisha Tanzania katika michuano hiyo na CECAFA kwa ujumla. Lakini kwa msimu wa 2023 2024 ni kwa mara ya nne amechukua tena Simba Queens baada ya kushindwa kuchukua msimu uliopita. Na ikumbukwe mara zote tatu ambazo Simba Queens imechukua miaka ya nyuma hapo, kocha mkuu alikuwa ni Juma Hassan Mgosi ambaye Musa Hassan Mgosi ambaye ndo aliyekuwa kocha mkuu ambaye alikuwa akichuana vilivyo zaidi na kocha Edna Lema kutokana na uhasimu wa timu hizi mbili, Simba pamoja na Yanga. Lakini Simba Queens anakuambia kwamba mbabe wake au mtu ambaye anashindana naye, mshindani wake ni JKT Queens. Yanga Princess inabaki tu kuwa tu ni dabi kama ilivyokuwa dabi ya Kariakoo na vitu vingine kama hivyo, lakini mshindani wake wa kweli ni JKT Queens. Na Musa Hassan Mgosi amerejea tena kwenye benchi la ufundi la Simba akiwa kama kocha msaidizi akiwa anamsaidia Juma Mgunda na kufanikiwa kuchukua kombe hili baada ya Juma Mgunda kwenda huko senior team kuweza kushika ile nafasi ya ukocha baada ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha kuondoshwa katika klabu ya Simba Senior. Na hivyo akabakia Musa Hassan Mgosi katika benchi la ufundi la Simba na anafanikiwa kurejesha tena taji hili la Ligi Kuu ya Wanawake Soka Tanzania Bara kwa msimu mwingine. Hivyo Simba Queens ndiye mbabe wa Ligi Kuu ya Wanawake Soka Tanzania Bara. Na hakika wengi tulitabiri ya kwamba hakika Simba Queens kwa usajili ambao wamesajili kombe hili anaweza kalichukua. Tusubiri tuone, anajiandaa kwenda katika michuano ya CECAFA, usajili wake utakuwa vipi ikiwa Joel Bukuru naye anahusishwa kurudi pale Simba Queens baada ya kwenda kwa mkopo pale Fountain Gate, lakini pia sajili mbalimbali ambazo zitatokea ikiwa baada ya Gentrix Shikangwa ambaye alienda kucheza pale nchini China amerejea katika dirisha dogo la usajili, na tunaona mambo ambayo ameyafanya mpaka kumalizika. Amemaliza akiwa na goli takribani 7. Ujue ni namna gani ambavyo angekuwa ameanza mwanzo wa msimu angeweza kamaliza na goli nyingi zaidi kama alivyosema yeye mwenyewe. Angeanza mwanzo wa msimu yamkini angefika mbali zaidi au angemaliza kwenye akiwa na magoli mengi zaidi. Simba Queens msimu unaokuja wewe unaiona wapi, ikiwa pia JKT Queens wamechangia wao kuchukua ubingwa kwa sababu hawakufika uwanjani kwenye mechi ya awali ya mzunguko wa kwanza ambako yeye alikuwa kama mwenyeji, wakapishana viwanja bwana marefa pamoja waamuzi pamoja na Simba.
Queens wakaenda pale Chamazi pamoja na wenye haki ya matangazo wakaenda pale Chamazi, lakini JKT Queens akabaki General Isamuhyo pale Mbweni, ndipo akanyang'anywa pointi 5, kwa maana sheria inasema timu ambayo haitotokea uwanjani lazima sheria ifuatwe. Akanyang'anywa zile pointi zake tano, hivyo akamsaidia Simba Queens kuchukua ubingwa kilaini kabisa. Lakini pia ukiachana na hayo yote Simba Queens msimu unaokuja tunaiona wapi? Sajili ambazo watazifanya baada ya kuwa wanahusishwa watu tofauti tofauti. Dogo anahusishwa kutoka pale JKT Queens, Winifrida Gerard anahusishwa kuingia pale Simba Queens, lakini pia wachezaji mbalimbali ambao na wao wanahusishwa. Kiatu cha dhahabu kwa maana cha ufungaji bora amechukua Asha Mnuka baada ya kuchuana vikali na mwanadada kutoka pale JKT Queens, lakini yeye akafanikiwa kuondoka na kiatu hicho cha dhahabu siku ya jana baada ya kufunga goli moja na kufanikiwa kufikisha magoli 20 dhidi ya 19 ambayo alikuwa nayo. Kiungo kabisa fundi huyu kutoka pale JKT Queens. Yes, Tumai Abdallah akabakiwa na goli zake 19, hivyo Shemnuka akafanikiwa kuondoka na kiatu cha dhahabu. Msimu 2024 2025, wewe unaona nani ambaye atafanikiwa kuchukua kombe hili au timu gani itakuwa bora zaidi kwenye msimu huu 2025 2020 24 25 ambao tunasubiri kuanza hivi karibuni baada ya sajili mbalimbali na vitu vingine kama hizo hapo, lakini pia ikumbukwe ya kwamba Simba Queens amemaliza msimu akiwa hajapoteza mchezo hata mmoja, ameshinda michezo 17, ametoa sare moja. Unaweza kuniita Vika 7 ukipenda zaidi, pia hata Flower sio mbaya.